My sister, wewe ndio unasema bwanako alikuwa ndio night runner.
Ya.
Mulipatana kwa soko.
Tulipatana Bungoma hapo town.
Hukujua kazi yake kando na kukimbia usiku anakimbia watoto.
Kando na kukimbia usiku anakimbia watoto na kando yeye anafanya kazi Muthaiga kama mechanic CID.
Okay, mlipata naye watoto wangapi?
Wawili.
Okay, miaka mingapi sasa hivi?
Kuna mtoto wa miaka 2 na miaka 3 na kuna mtoto wa mwaka 1 na miezi 6.
Sasa huko Nairobi Muthaiga bado anakimbia usiku?
Nairobi sasa alipigwa transfer akarudi Nairobi. Sasa Nairobi siwezi jua mahali anakimbia saa hizi.
Lakini huwa anakimbia usiku, ni kitu chake tu.
Ni kitu iko kwa damu yao. Na wamefuka hii nyoka inaitwa Omieri na hii ya Wajaluo yenye namezanga watu.
Hiyo. Mbona mimi nimeogopa kupiga huu deadbeat wa nyoka? Naweza kumezwa. Naweza mezwa na nyoka, my friend, na bado niko na watoto wadogo.
Hiyo iko Siaya, Siaya County.
Na ulijuaje wamefuga nyoka kwao?
Nilipelekwa huko Masai, kakaa huko.
Ehe.
Sasa kitu ya kwanza wakaniambia kuna wageni watakuja. Sasa nilikuwa nimezaa mtoto wangu wa pili.
Ehe.
Wakaniambia kuna mgeni anakuja na usitoroke. Sasa nikashinda nikajua tu mgeni wa kawaida.
Ehe.
Nikakaa chini, hao watu sasa wale wageni walikuja ni hizi nyoka tatu.
Yes.
Wakanitembelea kwa mgongo, mwingine akanyonya, hii nyoka ingine ikanyonya matiti.
Yaani wewe, my God, what are you saying? Yaani ni kitu ambacho kimekufanyikia.
Ni kitu kimefanyika really, ndio sasa nikatoroka nikatoka huko.
So uliambiwa kwa nini hizi nyoka lazima zikutembee kwa mwili wako hiyo?
Niliambiwa hizo ndio zinakukaribia, sasa mimi ndio nitakuwa nasikia chakula.
Ati utakuwa na nini?
Mimi ndio sasa ningekubali, mimi ndio ningekuwa nawapatia chakula. Unaona, mimi ndio ningekuwa napika uji, hiyo uji ya wimbi atunapoesha na weki sukari. Na ukiipelekea unapika makofi kwanza chini ya mandizi.
Ii, mama mama. So let me nikuulize my dear, ulikubali ama ulikataa?
Nilikubali sasa, ilikuwa hiyo kitu ilikuja kitu saa 4 ya usiku baadaye.
Nyoka zilikuwa zinakutembelea wapi? Kwa mgongo na kwa nyonyo?
Kwa nyonyo na hiyo si time mtoto alikuwa bado ananyonya. Sasa ikaingia ikanyonya matiti, ikanitembelea kwa mgongo.
Ew.
Sasa nikakaa tu hapo juu sikuwa na fare, sikuwa na chochote, nikakaa nikahustle mpaka nikapata fare, ndio nikakimbia nikatoka huko.
Umekuzwa kwa maadili gani mamangu?
Nilienda kwa kanisa wakaniombea, nikapeleka watoto wakaombea, wakasema hiyo maneno ilishindwa tu. Lakini watoto wako sawa.
Mlikuwa pamoja kwa muda gani na huyu mtu kama huyu?
Unajua Masai, ukikutana na mtu huwezi jua yani mambo yao.
So,
Jua hata tukikutana si kujua kama natafanya kitu kama hiyo. Lakini yao hizo vitu ziko na kuna makaburi 28 ambapo mwenye anaendanga akikataa hiyo mali hii anauliwa. Hiyo boma ni imewekwa kwa historia. Hata ikisikiza tu mambo history ya game East unasikia hiyo boma iko na hizo vitu.